Na karibu katika kipindi chetu cha leo. Ni mimi wenu Edwin Nyabuto. Leo tunaenda kujifunza kuhusu sentensi. Sentensi ni nini? Sentensi ni fungu la maneno linalojitosheleza. Sentensi ni fungu la maneno linalojitosheleza. Tuna aina mbili za sentensi ambazo ni sentensi fupi. Sentensi fupi inaweza kuwa ya neno moja au maneno mawili. Tuna sentensi ndefu pia. Kwa hivyo tuna aina mbili za sentensi ambazo ni sentensi fupi na sentensi ndefu. Sentensi fupi tumesema inaweza kuwa ya neno moja, kwa mfano anakuja, au inaweza kuwa ya maneno mawili, kwa mfano Kito analima. Inaweza kuwa ya neno moja anakuja, au ya maneno mawili Kito analima. Sentensi ndefu ni mfano wake ni Kombo anaenda mtoni kuteka maji. Sentensi yoyote ile ili ikamilike na itoe maana kamili haiwezi kosa kiarifa. Lazima iwe na kiarifa. Mfano, analima ni sentensi fupi yenye neno moja ambapo a inarejelea mtendaji na inarejelea wakati kitendo kile kilitendwa na lima ni kitendo chenyewe. Sentensi ndefu inaweza kuongezwa nomino, kivumishi au kitenzi. Sentensi ndefu inaongezwa au inaweza kuongezwa nomino, kivumishi au kielezi. Vyote hivi vinaweza kujumulishwa kwa sentensi moja au moja baada ya kingine. Kwa mfano, mwanafunzi mtundu anasoma pole pole. Mwanafunzi mtundu anasoma pole pole. Mwanafunzi ni nomino. Mtundu ni kivumishi, ambapo kivumishi hiki kinatupa maelezo zaidi kuhusu kitendo ambacho mwanafunzi amekitenda. Anasoma ni kitenzi, kile kitendo ambacho kinatekelezwa na nomino yetu ambayo ni mwanafunzi. Kisha tuna polepole, jinsi ambavyo nomino ile inavyotekeleza kitendo kile. Kwa hivyo tumesema mfano ni mwanafunzi mtundu anasoma polepole. Pia kuna mifano mingine mingi. Kwa mfano, mtoto mdogo anacheza mpira. Ukiwa pale ulipo, unaweza jaribu pia wewe kutunga sentensi kama hizi ili kujipa mazoezi zaidi katika funzo letu la leo. Hadi wakati mwingine, kwa heri